Ni aibu timu kubwa kudai pointi 3 za mezani. Kwanza ni aibu. Pointi ya pili unadai, tulia wewe, jiwe wewe. Tulia. Kauze kashata. Sikiliza. Nisikilize. Pointi ya pili, ili ukashtaki bodi ya ligi uwe na proposal. Hivi unajua kwa nini rais wa TFF alisema ile kauli? Sababu unaijua?
Tuambie wewe.
Sababu wa rais wa TFF, dada, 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 nyamazani hutubia taifa. Unajua kwa nini Karia kawajibu vile Yanga? Kawajibu hivi, bodi ya ligi wajiuzuru, nyinyi mpo sawa? Tafsiri yako unajua?
Tuambie.
Tafsiri ya Karia, Simba na Yanga ndio wanaharibu mpira Tanzania. Simba na Yanga ndio wanaharibu bodi ya ligi na TFF.
Kivipi?
Sikiliza mdogo wangu, sio kivipi hujui? Kwani wewe sio mwandishi hujui? Wewe mgeni Tanzania.
Tuondoke.
Ukweli usio kufichika, Simba na Yanga ndio wanaharibu bodi ya ligi. Simba na Yanga ndio wanaharibu mpira Tanzania. Na ndio maana Rais Karia akasemaje? Hakukataa bodi ya ligi amekosea. Ila akasema mnavyosema wajiuzuru, nyinyi mpo sawa. Usajili wa Faisal kuja Yanga unaujua ulikuwaje?
Tuambie wewe.
Usajili wa Faisal kuja Yanga, Faisal alisajiliwa na Singida United. Yanga akamchukua usiku akamtambulisha kesho. Singida ameenda kulalamika bodi ya ligi imewasaidia Yanga na TFF kama mchezaji wa nani? Unanielewa vizuri? Utumbo wa kwanza, utumbo wa pili unaujua?
Twenzetu.
Mwaka 2017 unakumbuka? Yanga alichukua ubingwa, yeye alichukuaje ubingwa? Kagera ilichezesha mchezaji mwenye kadi 3 za njano, Maka Mefaki. Kagera alipokonya pointi ngapi? 3 kisheria na kanuni, kila mtu anajua. Baada ya kuona Yanga achukua ubingwa, wakaenda kuongea na bodi ya ligi na TFF, wakaita fitina, kapokonya Simba pointi 3 karudishiwa Kagera, Yanga akawa bingwa. Bodi ya ligi hajabeba Yanga.
Lakini Kagera
Jibu, ngoja, acha siasa. Kawabeba hajabeba.
alimfunga.
Wewe. Kawabeba hajabeba.
Kawabeba. Kawabeba.
Kawabeba, acha siasa. Unaongea mtu mwenye degree.
Ehe.
Kawabeba hajabeba.
Mimi sijui.
Hujui vipi? Nimekuuliza swali.
Ehe.
Mchezaji mwenye kadi 3 za njano.
Eh.
Sikiliza, mchezaji mwenye kadi 3 za njano kisheria akicheza atakuwa timu ifanyeje? Ipokonye pointi 3. Na kwa kweli bodi ya ligi ifanya hivyo, ilimpokonya Kagera pointi 3, akakabidhiwa nani?
Simba.
Simba. Kweli Simba alifungwa ile mechi, lakini kwa makosa ya Kagera Sugar alipokonya pointi ngapi? 3. Baada ya Yanga kuona Simba anachukua ubingwa, wakaita press na wazee, wakasema sisi tunamwaga ugali. Wakaita fitina. Bodi ya ligi wakabeba tena pointi wakarudisha Kagera ili Simba awe bingwa. Bodi ya ligi jambeba Yanga. Afu wewe leo eti unakushtaki bodi ya ligi kisa umeonea. Wewe una akili wewe. Ndio maana ngoja. Ndio maana rais akasemaje? Nyinyi mnaosema juzu nyinyi mpo sawa? Iko wapi? Wanayo.
Mechi imeghairishwa.
Jibu, ngoja. Proposal bodi ya ligi unayo?
Si barua yenu ipo kwamba mligomea mechi?
Nisikilize. Ukienda kasi unauliza swali, umekuja.